Hili la kwamba wamekwenda kule wanatafuta wanapata, alafu wanasema bana, hebu tuungane tupeleke kitu nyumbani, ni jambo kubwa sana sana sana, na mimi hili linanipa faraja sana. Mimi mwenyewe nimewahi kuwa memba wa diaspora kwa kukaa huko nje, lakini sikuwahi kukumbuka katika miaka hiyo labda 20 naye iliyopita kama kuliwahi kupatikana mtu mwenye akili hiyo ya kusema tuunde tufanye jambo kama hili ili tukirudi nyumbani tukute tumewekeza nyumbani kwa ajili ya maendeleo. Na hili wanalofanya kuwekeza kwenye zao la mkonge kwanza ni kubwa, kwa sababu malengo ya kitaifa ni kufika tani 120,000 ambayo tumeyapitia upya yafike sasa tani kama 100,000 ndani ya miaka 4. Kubwa sana kwamba baada ya ule mkonge sio kuzalisha mkonge na kuuacha hapo, ni kufanya uongezaji wa thamani, value addition. Kwa hiyo hapo tunatarajia kwamba tutafanya uongezaji wa thamani kwenye mkonge kama kamba ambazo ndio jambo la asili, mkonge kama dawa, mkonge kama vinywaji, mkonge kama chakula cha mifugo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa hayafanyiki miaka 50 iliyopita wakati Tanzania ilikuwa mzalishaji mkuu wa mkonge duniani, ambayo sasa hivi yanafanyika.
Na ahadi za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na maelekezo yake, na nimemsikia mkurugenzi ameitikia, amepokea na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo we're looking forward kuwa karibu sana na mkoa wa Tanga na Watanzania wenzetu. Okay, sisi tumezingatia uwekezaji mpana wa maeneo mbalimbali, lakini katika mkonge mara kwanza nilifanya matembezi kipindi cha mkuu wa wilaya ya Kisa Kasongwe. Nilipokuja mara mwisho alitembeza katika maeneo mbalimbali ya uwekezaji, lakini tulipofika katika eneo la mkonge tulifarijika sana na bidhaa ambazo zinazopatikana ndani ya mkonge na kitu ambacho tumekiona kwamba hakipo hapa Tanzania, kwamba tunazalisha mkonge lakini kuna product zaidi ya karibia 50 katika grade tatu tofauti zinaweza zikazalishwa, lakini hatujafikia huko. Kwa hiyo nadhani kuna fursa pana sana ya kupanua kilimo hiki na vivyo kuongeza thamani yake na kuweza kuwa na kilimo kipana zaidi na vile vile kuweza kutoa fursa kwa wenzetu kwamba tushirikiane kwa pamoja na Tanga nayo ifaidike, na kwa kuwa tunao uwezo wa uwekezaji mpana, kwa hiyo nadhani ni sehemu sahihi, na ukizingatia kilimo cha mkonge ni kilimo cha kihistoria.
Awali mnafahamu kwamba tunao maelekezo ya serikali kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa mkonge kutoka tani 37,000 tunazozalisha hivi sasa kwa mwaka mpaka kufikia tani 120,000 ifikapo mwaka 2025. Sasa katika kufikia malengo hayo ya serikali, Bodi ya Mkonge jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha nguvu za watu wengi zaidi kuingia kwenye kilimo cha mkonge. Kama mnavyofahamu, tumekuwa na kundi la wakulima wadogo wadogo, tumeshawagawia maeneo mengi ya mashamba waweze kulima. Tumeona makundi mbalimbali, shule za msingi, taasisi mbalimbali, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji, jeshi la JKT, Suma JKT mnaona wameanza kule Malamba kwa nguvu. Yako taasisi za dini, makanisa yanaingia. Watanzania mbalimbali wako ndani na nje ya nchi. Sasa tumeweza kuwasiliana na wenzetu wa diaspora pia, nao wameitikia wito wa kutumia hizo fursa za ndani za uwekezaji wa kilimo cha mkonge, na tumekuwa na mkutano nao mbalimbali kabla ya kufikia leo ya Clubhouse, online meeting, Zoom meeting na nini kama hivi, kwa kushirikiana na uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Diaspora Mheshimiwa Nasoro, na hatimaye leo wameweza kufika sasa mkoani Tanga kwa ajili sasa ya kuona wanaanza uwekezaji huo kwa haraka zaidi. Sasa kwa haraka haraka kwa leo hii wataona ekari 100 za kwanza, lakini malengo yetu ni kuwatengea ekari 2000, yani karibuni hekta 800, ili waweze kuongeza mchango katika uzalishaji wa sio tu mkoa wa Tanga lakini kwa nchi kwa ujumla wake. Tunaamini kwamba wao kwa kuwa wamekuwa wako nje kwa muda mrefu, wamefanya kazi, huenda kidogo nguvu zao za kimitaji kulinganisha na Watanzania wako ndani kwao ni kubwa kidogo. Kwa hiyo tunatumia hiyo nafasi ya wao kuwa na nguvu kidogo ya mitaji kuja kuwekeza nyumbani na kuongeza kuchangia zile jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji kutoka tani 100,000 tani 37,000 kwenda tani 120,000 ifikapo mwaka 2025.